السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu wenyeji wetu mliohudhuria katika muhadhara huu wa leo, tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuhifadhi sisi na nyinyi na atubariki katika mkusanyiko wetu huu, atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao hukusanyika katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kukumbushana na kusomeshana yaliyomo katika kitabu cha Mola wetu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vikao kama hivi ni vikao vya kheri ambavyo wanatakiwa Waislamu wavikithirishe, kwa sababu vikao hivi au majalisi haya ndiyo ambayo hupatikana ndani yake uhai wa nyoyo zetu. Vikao kama hivi ndivyo ambavyo vinakuza imani zetu. Vikao kama hivi ndivyo ambavyo tunajifunza kumjua Mola wetu na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na dini yetu ya Kiislamu. Kwa hakika vikao hivi vina faida sana, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameelezea fadhila za watu kukusanyika kama hivi katika mahali kama hapa, pamoja na kwamba watu wengi wanapatwa na mughafala, wakashughulishwa, wakaacha vikao hivi, wakakimbia barabarani na mitaani na kwenye maskani zao kwa ajili ya lahu la lahu. Lakini hakika hasa falahi ya mwanadamu iko kwenye kulazimiana na vikao kama hivi, hasa katika muda kama huu ambapo watu wengi washamaliza shughuli zao na wengine wamepata nafasi katika kuyaacha baadhi ya mambo kwa kipindi hiki kifupi baina al-ishaain, kutoka baada salati al-maghrib mpaka al-isha ni muda mfupi sana. Kama mtu ataupatiliza muda huu utakuwa na thamani sana kwake yeye. Kwa hiyo Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pia ni wenye kukithirisha vikao hivi vya kheri. Mimi katika muhadhara wa leo sitazungumza jambo jipya ambalo halijawahi kuzungumzwa. Nitakayozungumza leo yashazungumzwa sana huko nyuma na maulama waliotutangulia, kadhalika yashazungumzwa sana katika wakati wa sasa, bali pengine hata mimi nishayazungumza haya nataka kuyasema leo akthar min marra, zaidi ya mara moja, lakini ni katika mlango wa tadhkir. Dhakir bittuqa qauman ghafula walaula as-saqyu ma zakat az-zuru', kama alivyosema mshairi. Wakumbushe watu tuqa, taqwa Allahi azza wa jal, hasa watu ambao wameghafilika, na nyoyo zetu hughafilika sana. Lau kama sio kunyesheleza kwenye mmea, basi mmea usingekuwa. Sasa hii ni katika mlango wa tadhkir. Pengine tukawa tumeghafilika katika baadhi ya mambo, kwa kule kukumbusha ikawa ni sababu ya kujaddid maalumati ambayo tuliyasahau. Ndugu yetu Abu Nufaida hafidhahullahu ta'ala katika muhadhara wa jana alizungumzia khasais za ahli sunnati wal jamaa, au kwa lugha nyingine mumayizatu ahli sunnati wal jamaa, unwani ambayo ina maana ya kwamba sifa maalumu zinazowatambulisha ahli sunnati wal jamaa, au mambo yenye kuwapambanua ahli sunnati wal jamaa na wengine wasiokuwa wao. Maudhui hii ni maudhui muhimu sana. Usije ukaona tu kwamba ni unwani tu imetafutwa ikawekwa ili kuupamba muhadhara na muhadhiri azungumze kisha amalize kadhia imeisha. La, kwa wakati tuliokuwa nao mtu kufahamu njia ya ahli sunnati wal jamaa na mfumo wa ahli sunnati wal jamaa katika mambo mbalimbali ni jambo muhimu sana, kwa sababu ile bishara ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imetimia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alishazungumza kuhusu umma huu, masiri yake, hatima yake, hali itakavyokuwa huko mbeleni, kwa hadithi nyingi tu, kwa alfadhi tofauti, lakini kulluha tasubbu fi masabbin wahid. Ahadithi zote hizo zinamimina katika sehemu moja, matamko yako tofauti. Ukiangalia hadithi ya Irbad bin Sariya utaona imekuja kwa tamko tofauti. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika mambo yalivyo, au hakika hali wa shani, atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kuziona tofauti nyingi, ikhtilafu nyingi. Haya ni maneno ameyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu watapishana kimawazo, watapishana kifikra, watapishana kiitikadi, watu katika umma huu wa Muhammad alayhi afdalus salati, alayhi afdalus salat wa atamu taslimi. Ummatul ijaba, umma ambao umemuitikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umma huu utafika wakati utagawanyika katika mapote mbalimbali na makundi mengi. Haya ameyazungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya Muawiya, hadithi ya Ahadithi nyingi zimekuja, hadithi ya Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Zote ukizitazama, sitaki kuzielezea hadithi hizi na kuzisherehesha kwa sababu zishazungumziwa sana, na nikizizungumza sasa hivi zitanitoa katika hili ambalo nitakueleza. Lakini sote tufahamu na hadithi za firaq tuzifahamu, tufahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizungumza kuhusiana na farqa za Waislamu na ikhtilafu kwamba zitatokea, lakini Mtume huyu huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakutabiri tu kwamba haya mambo yatatokea kisha akatuacha tu hivi hivi, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alishatuelekeza ni mahali gani pa kushika, ni njia ipi ya kufuata, tufanye nini. Haya ameshayazungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndio hiki ninachotaka kukizungumza. Huwezi kuzuia farka kwamba isitokee, kwamba tusifarikiane, tusikhtalifiane, tayari ishatokea. Na inapotokea farka au ikhtilafu, basi tunatakiwa tuonyeshe njia kwamba hii ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hii ndiyo njia ya masahaba zake. Na haya aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mifano ya wazi alipowasomea aya wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bih. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika aya hii kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, wa anna hadha sirati mustaqiman, na kwamba hii ndiyo njia yangu hali ya kuwa ni yenye kunyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, na wala msizifuate zile njia nyingine, fatafarraqa bikum an sabili, kwa sababu njia hizi zitawagawa kuiacha njia yangu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akakhatta khattan tawilan tena arida, akachora mstari mrefu mpana, akasema hadha sabilillah, hadha sabilullah, hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akachora upande wa kuliani wa njia ile na kushotoni kwake khututan, vijisitari vidogo vidogo, akasema hadhihi subul, hivi ndiyo vile vijinjia njia vingine. Na katika kile kijia kimoja yuko sheitani anawaita watu wake huko, kwa maana ya kwamba ukiacha njia aliyotuchorea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utaingia katika upotevu, na njia haitatanuliwa ili wewe uingie usitoke, njia itabaki pale pale, utakiwa wewe urudi. Sasa hiki ni kitu mahsus, ni kitu cha kihisia alichokichora, lakini hasa hukusudiwa ni vitu vya kimaana, kiitikadi, dini, kwamba hii dini ina mfumo wake, tunatakiwa sisi tuufuate. Sasa wakati tuliokuwa nao, wasemaji wamekuwa wengi sana, ulinganizi umekuwa ni mwingi sana. Ingekuwa watu wapishana katika namna ya uzungumzaji tu, basi tungesema kwamba yule kazungumza hivi lakini analingania hapo hapo, na yule anazungumza vile lakini jambo ndio hilo. Lakini tofauti ni kwamba kila anayezungumza huzungumza dhidi na anavyosema mwenzake. Kundi hili linasema vile na kundi hili linasema hivi, hawa wanafanya tadhlili, hawa wanawapoteza hawa kwamba hawa ni dhullal, wapotevu, hawa wengine wakiwakufurisha hawa kwamba hawa ni kufar, hawa wakiwabadiisha hawa wakiwaambia hawa ni mubtadia, hawa wakidai hiki na wale wakidai vile. Sasa wewe usiseme kwamba mimi bwana basi bwana, maadamu mashehe wenyewe wamekhtalifiana, mimi basi nitaangalia biashara zangu, nitaangalia shughuli zangu, basi bwana nitaswali basi. La, si hivyo. Utakiwa utafute hidaya, muongozo, uongofu uutafute ili ushike haki.
Huna udhuru wewe, na wala hiyo unaitumia wewe sio dawa kwamba eti ndio ufumbuzi na ndio tayari ushajiridhisha kwamba mimi nimeamua mambo ya dini basi. Maadamu mashekhe wanakhtalifiana kila siku, yule asema yule hafai, mara huyu asema huyu hafai, mara huyu kamtukana huyu, mara kamtukana yule. Kuna lugha kama hizo. Sasa mimi afadhali niangalie bata wangu na kuku wangu basi, afadhali niangalie duka langu niuze spare zangu basi. Hapana, si ufumbuzi alituwekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. I'rif alhaqa ta'rifu ahla, watakiwa wewe uijue haki, utawajua watu wa haki ni kina nani. Kwa hiyo hizi anawini zilizowekwa kwamba min mumayizati ahli sunnati wal jamaa au khasais ahli sunnati wal jamaa, si masala ya kurembesha rembesha hivi ili CD zitoke watu wauze biashara. La, ni jambo muhimu sana, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameainisha ni kina nani wako katika sawa, watakiwa wajue. Ni kina nani wako katika makosa, watakiwa ujue, alafu wewe ufuate sawa. Ama kukaa tu kujenga chuki chuki, kumchukia fulani, wala huna hoja, kwa sababu umesikia tu urongo, umesikia maneno ya uzushi, wawachukia watu fulani na walinganizi fulani na dawa fulani kwa sababu ya propaganda tulizopewa. Hii haitakusaidia, na wewe utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaulizwa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kusikiliza haki, kusikiliza maneno ya sawa. Kama Allah tabaraka wa taala ameandika tawfiq katika moyo wako, utaiona hidaya, na wewe usisite katika kufuata ukweli. Sasa kuna as-sawarif anil haq, kuna vitu vingi vyenye kuwazuia watu kufuata haki. Kwa lugha nyingine unaweza kuita mikingamo, yani vitu vya kumkinga mtu kuifuata haki. Hivi vyote utakiwa wewe uvivunje, usivikubali, kwa sababu haki unaweza ukaiona iko mbele yako, lakini kwa sababu kuna vitu fulani wewe uko navyo ukashindwa kuifuata haki. Wanawachuoni wanaeleza kuna vitu vingi, moja katika hivyo ni kibri. Kwa wewe ni mutakabbir, fulani ataniambia nini mimi ataniambia nini mimi? Kwani wewe nani usiambiwa? Hii ni moja katika vitu vinavyowazuilia watu katika haki. Kwa kuona mimi nimesoma zamani, mimi anipata wapi yule? Kwa nini azungumze hivi? Kibri, ujbu, kujiona. Si mada yetu hiyo, lakini nazungumza kwa sababu ndio nataka niingie katika jambo hili, usije fursa yako ukaikosa ya kuitambua haki kwa sababu ya vitu vilivyojaa katika moyo wako. Chuki binafsi, bughd na hikdi tu, ukashindwa kuitambua haki kwa sababu wewe wamchukia fulani. Taasub za kijahilia, asabia, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya kadha, kwa sababu ya kadha, kwa sababu ya miji, ukashindwa kufuata haki kwa sababu shekhe wa kwenu hajasema. Shauri yako, hii ni dhima iko juu yako. Lakini kama vitu hivyo wewe uko navyo, huwezi kuufikia ukweli mpaka uviondoe vitu hivyo. Kwa hiyo mimi natarajia ya kwamba tumehudhuria katika muhadhara huu kwa nia safi kabisa. Lengo letu sisi ni kusikiliza maneno ya haki na kuyafuata, na yale ya batil tukayaacha. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi juu ya haya tunayozungumza, kwamba hatukusudii isipokuwa haki, na tutapita katika njia ya watu wa haki. Mimi sitazungumza mumayizati nyingi, nataka nizungumze kitu kimoja tu, na sijui hicho kitu kimoja nitakimaliza au hapana, ni kwa muda huu tuliokuwa nao.
Lakini kabla ya kuzungumza kitu hicho, tunatakiwa tufahamu, kwa sababu hii dawa ambayo sisi tunailingania, ad-da'watu salafiyya, ad-da'watu al-mubaraka, kuna watu wachukulia kama vile ni ushindani hivi, kwamba watu fulani kwa sababu wamezungumza hivi, sasa hawa kwa lengo tu la kutafuta ushindani wakaamua kuanzisha hiki na kusema maneno haya. Wengine wakwambia sunna si ndio hii tu bwana, sote kitu kimoja. Lakini sasa kwa nini sasa sote ahlu sunna, sote sisi? Sasa onekana kama ni maneno tu ya kuundaunda hivi ili watu wapate umaarufu, tafuta umashuhuri. Mambo hayako namna hiyo. Sisi da'wa yetu, katika moja ya tofauti kubwa tulizokuwa nazo na wengine wenye da'wa nyinginezo na ulinganizi mwingine, sisi da'wa yetu imesimama juu ya misingi ya ilmu kwa haki. Hili ni jambo muhimu sana, katika mambo muhimu ambayo tunayasisitiza katika da'wa hii, na popote pale utakapokwenda, hiyo ni Kenya, Tanzania, Uganda na sehemu nyingine katika ulimwengu, popote pale utakapokwenda, Ahlus Sunnah wal Jamaa na walinganizi wa da'watu salafiyya utakuta wamejenga da'wa yao juu ya msingi wa ilmu. Masajiduhum amiratun bihilaqil ilmi, misikiti yao utaiona imeimarika kwa halaka za ilmu. Misikiti yao imeimarika kwa halaka za ilmu. Hii ni moja katika mambo makubwa kabisa ambao Ahlus Sunnah wal Jamaa tangu hapo kale, qadiman wa hadithan, wanatamayaz nalo jambo hili, na ulinganizi wote umejengwa katika hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilmu ndio hayatul qulub, ndio uhai wa nyoyo. Sasa katika suala hili la elimu kuna vitu vingi vinatakiwa vizungumzwe, vieleweke. Fadhila za elimu nyote mwazijua, lakini yatosha neno moja tu katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilm qaiman bil qist. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ameshuhudia Allah kwamba mambo yalivyo, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu, na malaika pia wameshuhudia hilo, na wenye ilmu. Ahlul ilmi wameizungumza aya hii wakatoa fawaidi nyingi sana kuhusiana na fadhila na sharafu ya ilmu. Alimamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Miftahu Dari Saada ametoa fawaidi nyingi kuhusiana na aya hii, lakini moja katika faida hizo Ibn al-Qayyim anasema hadha yadullu ala fadli al-ilmi wa ahlihi min wujuh. Aya hii, jambo hili linafahamisha juu ya fadhila za ilmu na fadhila za watu wake kwa njia nyingi tu. Kisha akasema ahadiha istishhaduhum duna ghairihim min albashar. Moja katika mambo hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwafanya wao ahlul ilmi kuwa ni mashahidi kinyume na watu wengine. Allah asema yeye ameshuhudia, malaika na watu wa ilmu pia wameshuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Akawataja hawa kuwa ni miongoni mwa mashahidi pamoja na yeye. Wathani iqtiranu shahadatihim bishahadatihi, jambo la pili ni kule kuambatana ushahidi wao pamoja na ushahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wathalith iqtiranuha bishahadati malaikatihi, wajhi wa tatu ni kuambatana kwake ushahidi huo wao na ushahidi wa malaika wake. Warabii anna min dhimni hadha tazkiyatahum wa ta'dilahum, kwamba miongoni mwa yaliyomo katika hili ni kuwapa tazkia wao na kuwapa wao uadilifu. Fa inna Allaha la yastashhidu min khalqihi illa al'udul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hawafanyi mashahidi katika viumbe wake isipokuwa walio waadilifu. Wa minhu al-atharu al-ma'rufu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na miongoni mwa ushahidi huo katika mambo yenye kutilia nguvu hilo ni ile athar, mapokeo maarufu yaliyopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu yanfuna anhu tahrifa al-ghalin wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin. Athari hii ameitaja al-Imamu al-Khatib al-Baghdadi katika Sharafu Ashabi al-Hadith ukurasa wa 29. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, miongoni mwa ushahidi wa jambo hili ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema wataibeba elimu hii. Kuna baadhi ya ahlul ilmi wanasema hii ni khabar kwa maana ya amri, wakitegemea baadhi ya alfadh liyahmil, lakini tufahamu tu kwamba alfadhi, yani kukuzingatia njia moja moja ya hadithi hii, hakuna ambayo inasalimika na maqal, lakini wanawachuoni wanaisahihisha hadithi hii bimajmui turuqihi, kwa mkusanyiko wa njia zake, na miongoni mwa waliosahihisha ni al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo anasema wataibeba hii elimu kutoka kwa kila waliokuja baada yao, baada waliokuja baada wale waadilifu wao, yani kila kizazi kinachofuatia wataibeba elimu wale walio waadilifu wao. Waadilifu hawa kazi yao yamfuna anhu tahrifa alghalin, watakuwa wanaondosha, wanapinga na kusafisha upotoshaji unaofanywa na watu wa ghulu. Hapa pana maelezo mengi sana, tahrif, kadhalika kutaja suala la alghulu walghulat, kadhalika wantihala almubtilin, miongoni mwa kazi ambayo itafanywa na hao waadilifu ni kusafisha vile vile kule kujinasibisha kwenye haki watu wa batil. Kuna watu wako kwenye batil, lakini yantahiluna an-nusus wayastadilluna biha ala muradihim ala maqasidihim, wanazitumia nusus na maandiko wanayatumia, wanayaweka mahali ambapo si pake. Sasa hawa watu waadilifu, watu wa ilmu, kazi yao wao ni tahrifu, kadhalika kazi yao wao ni nafi intihali almubtilin wa ta'wili aljahilin. Kadhalika katika kazi zao wanafanya, wanakanusha na kupambana na tawili na tafsiri potofu zinazofanywa na wajinga, watu ambao hawajulikani katika nyanja za kielimu wala katika majalisi za kielimu. Jambo la tano, alwajhu alkhamis ambaye ameutaja al-Imam Ibn Qayyim, anasema annahu wasafahum bikaunihim ulil ilm, ni kwamba Allah amewasifu watu hao kwamba wao ni watu wa elimu. Wa hadha yadullu ala ikhtisasihim bihi, na hili linafahamisha juu ya kuhusika kwao na hiyo elimu. Wa annahum ahluhu wa ashabu, na kwamba wao ndio watu wa hiyo elimu na ndio wafuasi wake. Laisa bimustaara lahum, na wala sio jambo la kuwazima kwao, kwamba wamejidai tu wakajiingiza katika safu za elimu, hawana historia ya kusoma. La, ni jambo linalowahusu wao. Asadis annahu subhanahu istashhada binafsihi wa huwa ajallu shahidin thumma bi khiyari khalqi wa hum malaikatuhu wal ulamau min ibadi, kwamba Allah subhanahu amejifanya shahidi yeye mwenyewe na yeye ni shahidi aliye bora zaidi aliyetukuka, kisha akawafanya mashahidi walio bora katika viumbe wake, nao ni malaika wake na watu wa ilmu katika waja wake. Wayakfihim bihadha fadlan wa sharafa, na linawatosha hili kuwa hii kwa wao ni fadl na ni sharafu. Kadhalika jambo la saba, Akasema annahu istashhada bihim ala ajalli mashhudin bih wa a'zami, kwamba yeye amefanya ushahidi, ametolea ushahidi kwa wao juu ya jambo tukufu zaidi na jambo lililokubwa zaidi, wa akbarihi, na lililokubwa, wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah au wa huwa shahadatu an la ilaha illa hu, nayo ni shahada ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wal azimu alqadr inma yastashhidu ala al-amri al-azim akabira al-khalqi wa sadatihim, na yule na lile lililokuwa kubwa kwa cheo, hakika aliyemkubwa kwa cheo hakika anawafanya mashahidi juu ya jambo kubwa wale watu wakubwa katika viumbe na mabwana wao. Haya maneno akaendelea, lakini anafafanua kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi, mpaka mwisho wa aya. Yote haya yanaonyesha fadla za elimu, namna elimu ilivyokuwa ni kitu bora. Lakini pia ahlul ilmi wanataja kama anavyotaja Allah subhanahu wa ta'ala dhidi kinyume na elimu kwamba ni jambo baya mtu kuwa jahil. Allah tabaraka wa taala katika suratu Ar-Ra'd aya 19 anasema, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika huwa al-haqq min rabbika al-haqq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Anasema Allah subhanahu, hivi yule anayejua, yule ambaye anajua kwamba yale yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako kuwa ni haki, ni sawa na yule aliyekuwa kipofu? Hakika hapana vingine, wanawaidhika wale wenye akili. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ameitolea ushahidi aya hii akasema, ja'ala Allahu subhanahu ahla al-jahli bimanzilati al-umyan alladhina la yubsirun, faqala ta'ala afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqq kaman huwa a'ma fama thamma illa 'alimun wa a'ma. وقد وصف سبحانه أهل الجهل بأنهم صم بكم عمي في غير موضع من كتابه. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema amejalia, amewafanya Allah subhanahu wa ta'ala wajinga kuwa wako katika daraja ya vipofu ambao hawaoni. Akasema Allah, hivi yule ambaye anajua kwamba yale yaliyoteremshwa kwako wewe kutoka kwa Mola wako kuwa ni haki ni sawa na yule aliye kipofu? Akasema Ibn al-Qayyim, hakuna hapo isipokuwa alim au a'ma. Watu wako aina mbili, ima alim au kipofu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu wajinga kwamba wao ni viziwi, mabubu, vipofu katika sehemu isiyokuwa moja ndani ya kitabu chake. Yote haya yanaelezwa ili ufahamu ubaya wa suala la ujinga, kwamba ujinga ni kitu kibaya na elimu ndiyo jambo la msingi, ndiyo jambo tukufu ambalo wewe Muislamu unatakiwa usifike nalo. Kwa hiyo sisi katika dawa yetu, baada ya kuyajua haya, tukaona ya kwamba ni lazima tuwazindue Waislamu, kuwafahamisha ya kwamba lazima elimu kwanza, tusome. Innama alilmu bitaallumi, ilmu ni kwa kusoma, elimu si kwa kudai, wala elimu hairithiwi kama vile unavyorithi nguo, ardhi, nyumba na mambo mengineyo. Elimu ni kwa kusoma. Ili upate elimu ni lazima usome, na haya ni maneno ameyasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama alilmu bitaallum. Kwa hiyo ndio maana tukasema sisi da'wa yetu imejengwa katika misingi ya ilmu ya haki, na hii ni moja katika mumayizat za ahli sunnati wal jamaa. Sasa hii elimu ina mambo mengi, mambo mengi haya Ndio tutakatuyabainishe kidogo hapa katika muhadhara wetu huu wa leo, tuyafahamu mengi haya ni yapi, yale ya kuyashika tuyashike, na yale ya kuyaacha ambayo tunatahadharishwa nayo tuyaache. Lakini jambo la kwanza ambalo tunaanza nalo katika hili kwamba elimu ndilo jambo la kwanza. Ni lazima tukae tusome, na si kusoma tu bila ya kufahamu, wala si kuhifadhi tu bila ya kufahamu kwamba wewe umemchukua mtoto wako umempeleka katika markazi ya tahfidhi ya Qur'ani kwa kuwa ameshahifadhi Qur'ani kwa miaka 2, miaka 3, khalas. Sasa angalie mambo mengine kwa sababu kahifadhi Qur'ani. Haya ni katika makosa makubwa ambayo sisi tunayafanya Waislamu. Kuhifadhi Qur'ani peke yake haina maana kwamba tayari ushakuwa na elimu, bali kuna wengine huhifadhisha watoto wao Qur'ani, lakini wana maaribu ukhra, wana malengo mengine. Tutakuja kuyaona haya biidhnillahi alkarim katika huu uchambuzi mfupi. Lakini suala la elimu na watu kukaa kitako, kukaa chini wakasoma ilmu ni jambo ambalo limeleta uhai katika safu za Waislamu. Mengi yanayojiri leo katika safu zetu hakuna isipokuwa ni ujinga ambao umetufunika na sisi wenyewe tukajiona kwamba tujua, lakini wajinga hatukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yani wengi wetu tuko hivyo, na ni wajinga hatufahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wengi tuko hivyo, tufahamu tu juu juu maneno basi hapa na pale, stori nyingi tu, lakini kufahamu undani wa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sira yake, kufahamu kuwa na fiqhi katika dini, wengi katika Waislamu hawako hivyo na wala hawana mpango wa kuwa hivyo, sio wao wala watoto wao. Wana mambo mengine yamewashughulisha ambayo ni muhimu zaidi kuliko hiyo elimu ambayo sisi tunailingania. Kwa hiyo hali imefikia hivyo, Waislamu tuko kwenye kiwango cha aina hiyo. Kwani lazima kampeni zifanyike, lazima ulinganizi ufanyike, mimbari zitumike, mihadhara itumike, iwaite watu kwenye kusoma ilmu. Sasa kwa kuwa suala la elimu ni pana sana na adila ziko nyingi, ahadith, ayat na ahadith, masala ya adabu ya talabu ilm na mengineyo ni mengi sana, nitaokota kidogo kidogo. Kwanza mimi nitaka nianze na wazazi katika kuwaandaa watoto wao na suala la ilmu. Wazazi wengi na walezi wengi, yani sisi kina baba na wakina mama, ahali zetu huko majumbani, hatuwatengenezei watoto wetu mazingira ya kusoma ilmu shar'i, ya kumjua Mola wao, si huko nyumbani wala katika madarisi wanazokwenda kusoma. Imekuwa ni ada tu, hasa katika miji hii ya pwani na sehemu nyingine, utaona watoto wakiwa na umri fulani watakwenda madrasa, atasoma soma pale kama ni juzu amma na juzu ya tabaraka kadha, wengine watahitimisha Qur'ani, bali wengine watafikia kuhifadhi, kama katika madrasa hiyo watu huhifadhishwa. Atakwenda hivyo, akishafika klasi cha 7 huko na akishafika huko basi tosha, haina haja tena, ameshughulishwa sasa hivi, ataangalia mambo yake sasa. Kwa hiyo ule msukumo wa kwamba hii ndiyo ilmu na hii ndiyo kheri, mtoto wangu au mwanangu soma, ya waladi taallam alilma alshar'i. Mzazi akawa anamwambia mtoto wake sasa, mwanangu kaa usome ilmu ya kisheria, kwa sababu hii ndiyo ilmu itakayokuokoa wewe na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo njia nyepesi ya Kuingiza katika janna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yule ambaye yoyote atakayefuata njia na akawa katika njia hiyo anatafuta elimu, Allah tabaraka wa taala atamsahilishia njia ya kwenda katika janna. Kwa hiyo mtoto wangu, ukitaka njia ya janna, kaa usome ilmu, hii ndiyo itakayokuokoa. Na ahlul ilmi wote wanaeleza kwamba almuradu bililmi huna ni alilmu shar'i, elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili hulipati kwa wazazi ambao wao ndio wenye jukumu la kuwalea hao watoto, watalqihu uqulihim, na kuzipandikiza akili zao kwa maalumati haya. Hawa wazazi hawa waliambiwa, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu walhijara. Wazazi hawa walioambiwa, enyi ambao wameamini, zikingeni nafsi zenu na nafsi zilizokuwa chini ya utawala wenu na mamlaka yenu, ahli zenu, zikingeni nafsi hizi na moto. Wazazi hawa wanaambiwa maneno haya, hawachukui jukumu lao katika kuwaelekeza watoto wao kwenye alilmu shar'i. Kwa hiyo mtoto anaweza kuharibiwa na baba yake, anaharibiwa na mama yake nyumbani na familia iliyomzunguka juu ya jambo la ilmu. Hapewi, haelezi juu ya fadhila za ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, bali pengine baba au mama akasimama ikawa yeye ndiye mtu wa kwanza kumpiga vita kijana wake anapomuona kwamba anazoea zoea sana kwenda kusoma madrasa, anakwenda katika halaka za ilmu. Ushafanya homework, ushafanya hivi, skuli imeambiwaje, imekuwaje? Yeye ataangalia mambo hayo, lakini suala la kwamba atasoma ilmu shar'i, wazazi hawalitazami jambo hili, bali wanawajengea mazingira na hali ambazo zitawazuia wao na ilmu shar'i. Na mtoto akishamwona baba yake ni mtu mashaallah, aonekana ni mtu mzuri, mtu wa maana katika mujtama, ana hishma, hata kama hana elimu, lakini kwa sababu pesa anazo, kwa sababu baba ni mtu wa kuheshimiwa, hata kama ana elimu, kwa sababu jamii inamheshimu mtu yote, hata kama mtu hajui chochote, anaweza kusimama akazungumza akaonekana ni mtu wa kimaana, wa kisawasawa kabisa. Jamii yetu haimtwezi jahili. Kwa hiyo mtoto anaona kwamba sawa, nitakuwa kama baba. Kwa hiyo hadha shibli min dhaka al-asad, si ndio hivyo? Tukigeuza kizungumza lugha nyingine itakuwa matusi, lakini haambiwi mtu jahil kwamba hadha shibli min dhaka al-asad, aina al-asad? Kwa hiyo wazazi kwanza wanawaharibu watoto wao, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtoto huzaliwa katika fitra, kutakupenda dini na kuwa na imani ya kweli, lakini baba zake, wazazi wake ndio watakomfanya awe Yahudi au Mnasara au Majusi. Kadhalika katika masala ya damu, kuwasaidia na kutengeneza mazingira ya kusoma katika madaris. Leo ukitaka kuziona sehemu duni na sehemu dhalili ni madaris za Waislamu. Mtoto anakwenda skuli, akifika kule atakuta magarden mazuri, skuli imepigwa rangi vizuri, walimu wamekuja smart, kila kitu safi na kila kitu kwenye mpangilio mzuri. School fees ziko juu kabisa, wazazi wanatoa, hawana shida yoyote. Lakini nenda madrasa, ni kichochoro cha nyumba, mtu ameamua basi hapa mtafanya madrasa hapa, itateremshwa paa mabamba hapo hivi, watoto watasoma hapo. Madrasa hiyo hakuna mpangilio, hakuna chochote, mwalimu kasoma wapi hajulikani, ajua yeye mwenyewe tu asomesha nini, kuna kitu gani, alipwa na nani, yukoje, wazazi wao hawataki kujua. Kashakwenda skuli mtoto, yeye amerudi nyumbani, sasa nenda madrasa kama fursa hiyo ipo. Kama hakuna, basi wewe fanya homework, utakwenda siku ya Jumamosi au Jumapili, au Jumamosi kuna madrasa, Jumapili kwenda beach. Khalas. Sasa haya wanayotengeneza ni wazazi wa Kiislamu. Hebu niambie, Mtoto atakuwa kupenda ilmu? Hawezi kupenda ilmu, kwa sababu wazazi hawaipendi ilmu ya kisheria. Wanatamani. Kutamani ni kitu mbali na kutaka ni kitu mbali. Sasa sote tutamani sisi tuonao vioni, twajua, ili tupate kusema, kwa sababu twapenda kusema, ili tupate umaarufu, kwa sababu twapenda umaarufu. Tushaona kwamba ilmu ina sharafu na ina umaarufu, twatamani tu, lakini kwamba tunataka kusoma na watoto wetu wasome, hilo hatuko tayari nalo. Na lau tungekuwa tuko tayari, basi ungeona ule mfumko wa wazazi namna wanavyojipanga katika suala zima la ilmu. Nisiwaandame sana wazazi, ujumbe kwao nadhani utakuwa katika hii imefika. Wao wanatakiwa wajipange wazazi, katika mtaa, katika mji, katika kila mahali, waangalie madarisi zao zinakwendaje, watoto wanasoma kwa mifumo ipi, manhaji dirasa zao wanazotumia ni zipi, wanasoma nini na nini, kwa mwaka huu kasoma nini, kafika wapi, imekuwaje. Kadhalika ni hame kwa upande wa wale ambao ni walezi wa wanafunzi ambao ni waalimu. Katika sehemu ambapo panaharibika zaidi ya elimu ni hapa kwa mwalimu. Asilimia kubwa waalimu wanaosomesha madaris hawana ahliya, hawana uwezo, hawana istihqaqi ya ile kwamba sasa yeye ni mwalimu, hana sifa hizo. Wengi wao ni watu wa kuganga njaa. Nitakuwa nimetukana, nadhani itakuwa kama nilikuwa nimetukana watanisamehe, lakini nasema wengi, sio wote. Yaani kwa maana kwamba mtu haoni kwamba haya ni masuhulia yangu, mimi nimejua, natakiwa niwafahamishe watu na wao wajue, wamjue Mola wao, wakijue kitabu cha Mola wao, kwamba haya ni masuhulia, kwamba hii ni dawa, hii ni risala. Mtu anachukulia kwamba hii ni kazi, ni kazi, nitapata, nitaandikwa kazi hapa, nitapata ajira, khalas. Kwa mtoto atasoma, ataendelea, ataelewa, baba kajua, hajajua, mtoto ameelewa, yeye haimshughulishi. Mwisho wa mwezi apata ngapi, ndio ataangalia hiyo. Kwa hiyo vijana wengi, sio wote, kutokana na malezi waliolelewa katika mfumo huo ambao unatakiwa sasa ubadilike, katika madarisi walizosoma, wamesoma kimaslahi, hawakusoma kwa ikhlas. Nasisitiza tena, si wote, lakini asilimia kubwa, mwalimu anakuja darasani, yeye anachoangalia kwamba anatekeleza wadhifa wake, ashapewa kipindi chake kwamba wewe utasomesha nusus, utasomesha hapa mpaka hapa, wewe utasomesha nahwu hapa mpaka hapa, wewe una kipindi cha Qur'ani hapa mpaka hapa, mshahara wako kwa mwezi ni kiasi kadhaa, tutakupa 30,000. Hiyo kidogo, hiyo ongeza kidogo. Sawa, lazima yeye aishi, na wazazi na Waislamu lazima wamtazame huyu, kwa sababu anawasomeshea watoto wao, lakini na yeye ajue kwamba amebeba risala ambayo hata kama hakutokea mtu wa kumlipa, yeye ana wajibu wa kuifikisha risala ile. Hana nafasi ya kufanya kitmani. Kwa hiyo kuna suala la taawuni ala albirri wattaqwa, na sio masala ya kwamba sasa ni ajira, kwamba ushapata kazi sasa. Sasa huyu mwalimu huyu atakuja pale na atahudhuria kwa sababu amepata mshahara. Kwa hiyo anachoangalia ni mwisho wa mwezi kipata ngapi. Mwezi huu hakupata, au kuna matatizo kidogo, pengine huyu anayemfadhili kapata matatizo, biashara hazikwenda vizuri, bwana safari hii sikupata zile 30, kuna hizi 20. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kashika safari na kwenda zake, mchezee, amemfanyia mpumbavu, atatafuta kazi sehemu nyingine. Kwa mtu azunguka na mashahada yake, kama ni ya thanawi, kama ni ya jamia, atazunguka hapa na kule, hapa atahama kwenda hapa, atakwenda hapa, kashaambiwa hapa wakupa ngapi? 20,000, sitakuongeza 2, 22. Atahama hapa, atakwenda sehemu nyingine, wala haangalii hapa kuna maslahi gani, hapa watoto watakuwaje, yeye haangalii. Hili ni tatizo. Sasa huyu mwalimu akiwa si mukhlis, si mukhlis katika amali yake, hawezi kuleta thamara, matunda yenye kheri na yenye baraka, kwa sababu yeye mwenyewe si mukhlis, si mkweli, hawezi kuleta Wazazi, na mimi nitakuwa hivyo hivyo kwenu nyinyi. Kwa hiyo watu wanashindana, mtoto anapotezewa muda, hawezi kutoka katika elimu, na mwanafunzi analelewa katika mazingira ya shahada. Akifanya hivyo, tutakunyima shahada wewe, tutaharibu husnu sira yako. Angalia sana, wewe unachelewa kusali, tutaharibu husnu sira yako wewe. Sasa mwanafunzi, mtu hakuna aya za kumwambia huyu, hakuna ahadith, hakuna akwali za salaf za kumfanyia targhibu huyu Muislamu, huyu mwanafunzi juu ya sala, juu ya makarimu al-akhlaq, juu ya ubaya wa masawi al-akhlaq, isipokuwa kutaja shahada kila wakati. Tutaharibu shahada yako, tutakunyima shahada sisi. Sasa mwanafunzi moyo wake unakuwa ni muallaq bishahada, na pengine kile alichokisoma wala asikijali wala asione kwamba ni ilmu wala si chochote, atakiwacha hivyo hivyo, asubiri wakati wa ikhtibari umefika, ndo usiku kucha akesha ahifadhi tu kwamba mwalimu kaweka hapa mpaka hapa, kunafanywa taayini, tutasoma hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa. Elimu ya vipi? Uliona wapi elimu yasoma namna hiyo wewe? Uliona wapi ilmu yasomwa namna hiyo wewe? Hujasoma sira za salaf, watu walipokuwa wakisoma ilmu. Sasa huu ndio mfumo wa vyuo vingi uko namna hii. Tukizungumza hii hali halisi, watu wengi huwa wanachukia na kukasirika. Sisi kazi yetu kudharau juhudi za watu, kuwatweza watu, kuona hawajafanya kitu, wao ndio wamefanya. Sisi tunazungumza hali ilivyo, hatuwezi kuficha uhalisia ulivyo, waqiu ulivyo, na ndio ukweli, kwa sababu ukweli ni kuzungumza kile kitu kilichokuwa katika waqi kama ulivyo waqi wenyewe. Ukizungumza kinyume na waqi ilivyo ni mrongo wewe. Sasa hizi ndio madaris zinazowalea wanafunzi. Kwa hiyo mtu atasoma miaka 12, miaka 13 na kuendelea, lakini hamna kitu katika elimu yake. Umesoma nini basi? Hakuna alichokisoma. Ukimuuliza kitu hivi, haya tulisoma mwaka wa 3. Mwaka wa ngapi? Kashasahau, hana kitu. Hizo ni ilmu ambazo zimeondolewa baraka, haziwezi kunufaisha katika mujtamaa, hazimnufaishi anayesoma wala hatanufaika anayesomeshwa, wala jamii haitanufaika na elimu hizo za kimaslahi. Sasa mwalimu akiwa yuko katika sura hii, basi wanafunzi watakuwa katika hasara. Kwa hiyo nazungumza maneno haya ili sisi waalimu tubadilike, tusitangulize dunia yetu mbele juu ya suala la ilmu. Wewe chukua kwamba hii elimu ninayoibeba mimi, hiki ninachojifunza ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuondosha ujinga kwenye nafsi yangu na kuwaondoshea ujinga Waislamu wengine, watu wengine. Ukishabeba risala hiyo, ifikishe kwa uaminifu wa hali ya juu. Wewe usiangalie hivi kulia wala kushoto, wewe simama katika lile ambalo wewe umesimamia katika jambo la ilmu. Akija mtu kutaka kukupa mshahara, fabiha wa ni'ma, hakuna, wewe pambana wewe mwenyewe, lakini simamia kwenye ule ukweli ambao wewe uko nao, wala usiwe mvivu. Darasa katika misikiti ukiwa fursa uko nayo, wasomeshe watu katika madrasa, nyumbani kwako, soma, somesha. Ukipatikana watu wa namna hii wanapambana katika miji, wallahi kheri lazima itapatikana. Na kitu kiwa na watu wa mambo ya watu wa madili tu hivi, hakuna kheri itakayopatikana, na watu wa elimu watadharauliwa, kwa sababu wewe huna tofauti na yule mfanyakazi anayefungua geti pale, anakwenda bwana amekuja afungua geti, mwingine naye kwa mshahara vile vile, na huyo yetu masokoni ndio hivyo hivyo, na yeye kwa mshahara vile vile. Sisemi kwamba watu kupewa mishahara ni haramu, lakini kwa utaratibu mnaokwenda nao waalimu wa madrasa, mnajitweza na mnaitweza elimu. Hamko katika ukweli, au hatuko katika ukweli wengi wetu. Sasa tukirudi katika ukweli, tukasimama katika haki, basi tufahamu kwamba tutafaulu katika njia hizo, hatuwezi kudharauliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tukaweka sababu japokuwa dhaifu ya kupata riziki zetu sisi na ahli zetu. Hao mabwana wakubwa wenye mali zao wakija wasije, shauri yao wao, watakwenda kuulizwa kuhusu mali zao. Wewe tekeleza wajibu wako, Allah subhanahu wa ta'ala atakubariki katika hicho unachokipata na unachokitafuta, na atakufungulia milango ya khairat.
Pengine huyo anahangaika maisha yake yote asipate kitu, kwa sababu angalia, walikuja watu wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mmoja anahudhuria darasa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwingine yahtarif, anafanya kazi huko. Huyu mmoja anayefanya kazi akaja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu ndugu yake kwamba ya Rasulullah, mimi nahangaika nafanya kazi, huyu ndugu yangu hataki kufanya kazi, yuko hapa tu kila siku kuja kusikiza darasa zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimnyamazisha kwa jawabu fupi tu, akamwambia la'allaka turzaqu bihi, huenda wewe ukawa waruzukiwa hiyo riziki yako unayoiona kwa sababu yake. Hicho kipato unachokipata wewe ni kwa sababu wewe wamsimamia huyo. Hiyo kheri unayoiona na baraka na nama katika riziki na itminani uliyokuwa nao, pengine kwa sababu ya huyu, wewe hujui tu. Allah amesalimisha mali yako na mambo yako kiasi kikubwa sana kwa sababu ya huyu. Na huu na hili lau wangelijua matujar na wafanya biashara, basi wangelielekea kwa kiwango cha juu kabisa, lakini wao wanaona kwamba kufanya hivyo ni kupoteza, illa man rahimahullah. Sasa upande wa waalimu, waalimu tuweni wa kweli na tusifanye kwamba huu ni wadhifa wa kujitafutia kipato badala ya kuwa ni risala ambayo tumeibeba na tumeirithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama tulilelewa katika mazingira hayo, maahid na vio tulivyosomea vimetulea hivyo, sisi tutakiwa tubadilike, tufute hali hiyo, turudi katika usawa. Ziko adabu pia, na tunasihi adabu ambazo talib ilmu atakiwa akithirishe kuzisoma, vitabu vya adab. Sasa hivi kuna kitabu kama hiki cha Sheikh Bakari Abu Zaid, Hilya Talib al-Ilm, na kina sharhi yake ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Kila mara hebu jaribu kukipitia kitabu hiki, wewe mwanafunzi unatafuta ilmu au mwalimu unaosomesha wanafunzi. Adabu Hamalat al-Quran ya al-Ajurri na vinginevyo, adabu ya Hamalat al-Quran ya al-Imam an-Nawawi na vitabu vingine. Angalia, soma sira ya waliotangulia katika ilmu, utajifunza mambo mengi sana, kwa sababu katika ilmu kama wewe ghairu muaddab, wewe huna akhlaq, haiwezi kusaidia ilmu yako. Wewe mwenyewe haikukusaidia, akhlaq zako mbaya, utamsaidia nani zaidi ya kudharaulika katika mujtamaa? Lakini pia katika mambo muhimu ya kuyafahamu, na ndiyo dawa yetu inalingania katika hilo kwa kiasi kikubwa, ni suala la ulama. Talibul ilm ni talibul ilm na alim ni alim. Walillahi alhamdu, Allah tabaraka wa taala amejalia katika umma wa Muhammad, katika kila zama kuna watu waliorithi ilmu, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yahmilu hadha alilm min kulli khalafin uduluhu yanfuna anhu tahrif alghalin wa intihal almubtilin wa ta'wil aljahilin. Katika kila zama wanapatikana watu wa aina hiyo. Sasa talibu ilmi ni lazima katika juhudi zake zote za kutafuta ilmu, anapokuwa katika kusomesha, anapokuwa katika da'wa na mambo mengine, ni lazima awe ni murtabit bi ahli ilmi almawthuqin, watu wa ilmu wenye kutegemewa, maulama. Leo hii ninavyozungumza, kutokana na zile firaq na makundi mbalimbali, utakuta watu washajibagua, kila kundi lina maulama wao wanaowategemea, wana maulama wao na wamewafanya kama vile ahbar, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Wana ayatu wao, masada wao, hawawakiuki kwenye kauli. Mpaka sasa hivi katika baadhi ya madhahib, mfano wa Shia al-Ithna Asharia, wanafikia sasa kuweka kitu kinachoitwa wilayatul faqih. Wilayatul faqih ndio almarja'u al-a'la al-a'zam fi zamani al-ghaiba. Wenyewe wanasema wilayatul faqih ndio marejeo makuu katika zama za kughibu imamu wao wa 12 al-Mahdi. Ni jambo halikuweko, lakini aliasisi ni Khomeini, na sasa hivi analipigia debe na kuhangaika kila mji na kila mahali kutafuta watu ni Ali Khamenei, kwamba maulama wote Wa Kirafidha wainamishe vichwa vyao chini, atakachokisema yeye hakuna tofauti na wahi, kwa sababu wao wanaamini kwamba wanachokizungumza maimamu wao ni wahi kama vile Qur'an. Sasa yeye amekaa niaba ya imamu aliyeghibu, imamu wa 12, ghaiba ya uongo, imamu wa uongo. Lakini wao wana imamu wao, wanaamini kwamba imamu huyo atatokea Mahdi al-Muntadhar, na wakimtaja wanasema ajjala Allahu faraja, kwa maana wanaamini wakati wote atatokea. Sasa wanadai kwamba Ali Khamenei yeye ndiye mwakilishi wa huyo imamu katika zama za ghaiba. Wao hawasikii kauli ya mwingine, si Sistani wala nani wala nani, Khamenei peke yake. Hivyo hivyo nazungumza kuhusu tawaif na firaq, namna zilivyokuwa zimejenga misingi katika kwa maulama wao, wanawasikiliza wao, wanawaangalia wao, hawatangulii wao. Sasa sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa tunao maimamu wetu na maulama wetu katika kila zama, na sisi tunawazingatia wao katika daraja ya moyo katika kiwiliwili, au kama vile daraja ya kichwa katika kiwiliwili. Lakini pamoja na hivyo wao si maasumun. Na hii kauli ya kusema kwamba kwani hii maasum, kauli hii ya kuzungumza hivi mara nyingi watu wanaitumia kwa lengo la kutaka kujisafishia nafasi ya wao kufanya tofauti na vile wanavyoelekeza ahlul ilmi. Utakuta talibul ilmi ana khalif njia na mwenendo wanaopita ahlul ilmi kwa madai ya kwamba kwani Ibn Baz maasum? Yeye maasum kweli, sio maasum, wala hakuna aliyesema maasum. Au Ibn Uthaymeen kwani maasum? Kwani fulani maasum? Kwani Sheikh Rabi maasum? Kwani Sheikh Fauzani maasum? Hakuna aliyesema kwamba hawa ni maasumun. Na Qur'ani pia ndiyo hiyo hiyo haikusema kwamba wao ni maasumun, lakini Qur'ani hiyo hiyo ndio tuambia turejee kwao. Wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika suratu Nisa ya kwamba walivyo watu ambao hawana tabia nzuri, linapowajia wao jambo katika hali ya amani au hali ya hofu, kuko shwari au kuna vita, utawaona kuna watu wanapaparika. Habari yoyote inapowajia wao wanaanza kuitangaza kwenye mafacebook, kwenye sijui kwenye WhatsApp, sijui kwenye wapi. Wao kazi yao kutangaza kila habari wanaoipata, kazi yao kutangaza. Adha'u bih, kaletewa risala fulani, maneno fulani, kazi yake kutangaza tu, kueneza tu. Kuna watu wana tabia hizo. Wa idha jaahum amrun min al-amn au al-khawf adha'u bih, inapowajia wao jambo lolote katika amn au katika hofu, wao wanalitangaza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, lau wangelirejesha jambo hilo wakalirudisha kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au kwa wale wenye amri ni ulama, wakalirudisha kwa ahlul ilm, ahlul ikhtisas, wangelijua hilo wale ambao wana uwezo wa kufanya kuyachimbua masaili katika wao. Kwa hiyo kwa hii fadhila hii ambayo Allah tabaraka wa taala ametupa, anatuambia walaula fadlullahi alaykum, ay walaula fadlullahi mawjudun alaykum, lau kama sio fadhila ya Allah ambayo iko kwenu nyinyi, wa rahmatuhu, na rahma zake, lattaba'tum ash-shaytana illa qalila, mngelimfuata shaytani isipokuwa kidogo tu. Kwa hiyo kuna tabia hizi ziko. Allah tabaraka wa taala pamoja na kuwa akuwafanya ahlul ilmi kuwa ni maasumun, lakini anawaambia Waislamu warejeshe mambo kwa ahlul ilmi, na sio kwamba wao ni maasumun, lakini warejeshe mambo hayo kwao. Hatutakiwi kuwatangulia ahlul ilmi, hasa wewe talibul ilmi, na unatakiwa uwajue ulama waliosimama katika haki.
Na hapa ndipo ambapo tunapishana na watu wengi katika watu wa makundi. Kuna watu wanajinasibisha na sunna, lakini hawatofautishi baina ya kwamba huyu ni alim min ulamai ahli sunna wa hadha mubtadi', hatofautishi hilo. Na hii ni hasara kwako wewe ukipitwa na msingi huu, ukipitwa na kanuni hii na kaida hii, ukipitwa na kipambanuzi hiki, huwajui ahlul ilm, unashindwa kutofautisha, kila mmoja wamfanya ni shekhe, utakula hasara. Na ndio maana tunaona watu wengi yatakhabbatun khabta ashwa, watu wanaporomoka tu, wanaanguka tu, wanaanguka tu, kwa sababu hawana marja, hawana pa kurejea. Nani wa kurejelewa hawajui. Mara nyingi ninapofika kutoa maelezo katika hali kama katika sehemu kama hii, huwa ninapenda kutaja mifano ya hali tulizokuwa nazo. Napiga mifano ya mambo ambayo yashatokea na mengine yapo na mengine yatakuja, namna tunavyopata hasara kwa sababu ya kuwakiuka maulama. Tunawakiuka ahlul ilmi, wanawachuoni waliosimama katika haki, ima kwa sababu hatuwajui au kwa sababu ya ujubu na takabbur, kujiona, kwa sababu mtu amesoma, mimi na daktari bwana, doktora mimi na master, kwa nini bwana Sheikh Fauzani ana doktora na mimi na doktora? Nenda katibu kuku huko, hiyo doktora yako katibu kuku, katibu si vitu gani. Usijidanganye kwa sababu ile ujubu, kujiona mimi si muqallid, si muqallid. Kweli ahli sunnah wal jamaa hawatakiwi kufanya taklidi al-a'ma kwa yoyote asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini hao hao ahli sunna ndio waliorejeshwa, waambiwe warejee kwa ahlul ilmi. Kila nikizungumza ninakuwa na hofu juu ya wakati, naona kama nitavuka maneno yatakuwa mengi, lakini ipo ishara kwamba endelea. Sasa suala la kutowajua ahlul ilmi au kuwakiuka kwa sababu ya hawa ya nafsi, sababu ya hawa za nafsi, na hili ni jambo linatusumbua sana, kwa sababu ya taasub, kwa sababu ya maslahi. Kuna masalihi fulani tunayapata kwa watu fulani, kwa hiyo tuona kwamba tusiwakiuke, tusiwavunje, tufuate vile wanavyotaka wao. Jambo hili limetugharimu kwa kiasi kikubwa sana katika safu, hata katika hiyo safu inaitwa ya ahlu sunnah wal jamaa. Si ajabu ukamwona mtu katika ahli sunna ajinasibisha na sunna, lakini mashekhe anawafanyia, anawarejea katika fatawa zake ni katika zanadiqa, mazindiki, katika mulhidun. Yeye hajali, kwa sababu kasoma katika Facebook huko kakuta fulani kazungumza maneno yamemuingia kwenye akili yake, basi huyo shekhe wake. Shafungua huko katika internet amesoma, hajui nani wale, maadamu huyo mtu kazungumza maneno yamemkolea kwenye nafsi yake, atayakubali na huyo ndio shekhe wake. Au umemsikia fulani, si mchezo bwana, sio mashekhe wenu hawa. Tayari yeye kashafuata huyo shekhe na ndio shekhe wake, hamkiuki. Na ni mtu katika ahli sunna wal jamaa, lakini mashekhe zake ni mashekhe wa kikhawarij au mashekhe wa kirafidha au mashekhe wa wengine watu katika ahli bid'ah na wengineo. Yeye hajali, yeye aona kwamba hao ndio mashekhe. Sasa hili jambo limetugharimu sana katika wakati wetu, na wale mashekhe wa haki yeye huwapiga vita, bali na akawatukana. Na hivi ni kwenda kinyume na haki za maulama, kwa sababu katika haki walizokuwa nazo watu wa ilmu ni mahabbatuhum wa muwalatuhum, ni kuwapenda wao. Moja katika haki za ahlul ilmi ni kuwapenda ahlul ilmi na kufuata njia yao kwa adilla na mambo mengine dalili zake haziko wazi, wanazijua wao. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Hao Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema fayajibu ala almuslimin Baada muwalati llahi wa rasulih, muwalatu almu'minin kama nataqa bihi alquran, khususan alulama alladhina hum warathatu alanbiya alladhina ja'alahum Allah bimanzilati an-nujum yuhtada bihim fi dhulumati albarri walbahr, وقد أجمع المسلمون على هدايتهم ودرايتهم، إذ كل أمة قبل مبعث محمد صلى الله عليه وآله وسلم فعلماؤها شرارها، إلا المسلمين فإن علماءهم خيارهم. شيخ الإسلام رحمه الله تعالى anasema inapasa, ni wajibu juu ya Muislamu au juu ya Waislamu baada ya kumpenda Allah na baada ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapenda waumini kama kilivyotamka maneno hayo Qur'an, kama ilivyotamka Qur'an. Waumini hao hasa hasa maulama ambao wao ndio warithi wa mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya wao wako katika daraja ya nyota, wako katika manzila na daraja ya nyota, nyota ambazo watu huzifuata katika viza vya bahari na bara. Na Waislamu wameafikiana juu ya kwamba hawa wanawachuoni wako katika uongofu na katika diraya, kwa sababu kila umma kabla ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, maulama wao ndio walikuwa watu waovu kwao, isipokuwa umma wa Kiislamu wao maulama wao ni wale watu bora katika wao. Sisi maulama wetu ndio watu bora, na kazi yao kubwa katika kazi alizozungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni katika ile hadithi tuliyotangulia kuisoma. Kwanza wao ni waadilifu, lakini kazi kubwa wanayoifanya yamfuna tahrifa alghalin wa intihala almubtilin wa ta'wil aljahilin. Katika mambo makubwa wanayofanya maulama, ukimwona alim amesimama katika jambo hilo, basi ujue amesimama katika haki, kuhakikisha wapotofu wote wanaoleta upotofu wao katika Jahmiya, Qadaria, Rafidha, Sufia na Hizbiyo na wengine wote, ukamwona mwanawachuoni huyu anasimama, kazi yake ni kuwachambua watu hawa na kueleza kwamba huu ni upotofu, hii ni ghuluu, hii si haki, hii ni batil. Hao ndio wanawachuoni waliosimama katika haki. Hawakubali batili yoyote iingie katika dini. Batili yoyote inayojitokeza yeye ataisema kwamba hii ni batili. Taharifu yoyote inayofanywa yeye ataibatilisha taharifu ile kwamba hii ni taharifu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni taharifu katika al-asma wa sifat, katika majina ya Allah na sifa zake, tahrifu katika mambo ya ibada, tahrifu katika mambo ya muamalat, tahrifu na hiyali mbalimbali zinazoletwa na watu. Wao wanasimama kuhakikisha kwamba dini haibadilishwi, na ikibidi kuwataja watu kwa majina wanawataja kwamba fulani dhalum mudhillun. Hili si jambo geni, haya waliyafanya wanawachuoni waliopita. Sasa usije ukasema shekhe huyu amesema shekhe mwenzake asema dhalum mudhillu. Kioja ni kipi sasa? Jambo la ajabu lilokustaajabisha wewe ni lipi? Inawezekana ikawa kweli ni dhalum mudhill. Na ahlul ilm hasa ulama waliosimama katika aljarh wa ta'dil, huu ni mlango mwingine unahitaji wakati wake na nafasi zake kuzungumzwa, lakini waliosimama katika masala ya jarh wa ta'dil, ile ilmu wanaoifanya waliosimamia ni kama ilham, hawazungumzi mtu akamdhulumu. Ili niliache kwanza, lakini nachokusema talibul ilmi asijitosheleze yeye mwenyewe, ni lazima awe nyuma ya msafara wa ahlul ilmi alkibar. Na suala la talibul ilmi kujitenga na maulama, hili limetugharimu kwa kiasi kikubwa katika wakati tuliokuwa nao. Nitatoa mifano miwili mitatu, alafu nitakuwa nimemaliza mhadhara wao. Mimi huwa nataja mifano Kwa kadhaa ya mfano zilizotokea Algeria miaka ile mwanzoni, miaka ya 90 kule Algeria. Hapa nishawahi kuzungumza sijui, lakini sehemu nyingi nimezungumza. Wanaosikiliza wanaofuatilia hii mihadhara ninayoifanya hasa kuhusu da'wa salafia washasikia maneno haya akthar min marra, lakini kuna wengine pengine hawajawahi kusikia. Mfano wa Algeria na mfano mwingine ni wa Libya. Katika safu za watu wanaodhaniwa kuwa ni ahli sunna, kuna watu wana fikra ziko nje na fikra za ahli sunna wal jamaa, bali nje na itikadi za ahli sunna wal jamaa. Kuna mahali walipozichota fikra hizo, lakini ukiwatazama dhahiri zao ni ahli sunna, namna wanavyovaa, namna walivyo, maneno yao, alkitabu wa sunna, tena watakwambia ala manhaji salafi salih, wana lugha kama hizo, lakini wana fikra na mitazamo tofauti, hawako pamoja na ulama. Hawa ulama wa ahli sunna wal jamaa, wao wana fikra zao. Watu wa Algeria walikuwa hawamtaki rais wao aliyekuwa madarakani kwa wakati ule, Abdulaziz Bouteflika. Kuna watu wakasimama kuhamasisha Waislamu misikitini kwamba lazima huyu ang'oke, atoke kwenye madaraka, tusimamishe daula ya Kiislamu. Kuna watu kina Ali, kina Abbas al-Madani, kina Ali Balhaj, sijageuza majina. Hawa walikuwa wakihamasisha sana, na wakati huo Algeria Waislamu walikuwa hasa Ahlu Sunnah wal Jamaa, misikiti yao imekuwa imeimarika kwa durusi za ilmu. Watu wameelekea kwenye ilmu, tulabu ilmu almustafidun, wanawasomesha wenzao, wanatoa mahufadh, vitabu vya ilmu vya aqida vya fiqh vinasomeshwa. Hawa wakaja na siasa kwamba lazima Abdulaziz Bouteflika tumuondoe. Na siasa ina watu wengi, wao wakawa wanazungumza na nyoyo za watu na akili zao, watu wakahamasika kweli. Uchaguzi ukafanyika, chama cha FISI kikashinda, lakini kwa taratibu za kimagharibi wale hawafai kupewa nchi. Kwa hiyo hawakupewa, kwa sababu pamoja na kupiga kura na kufanya, lakini lazima upewe. Unaweza usipewe tu, tukutaki basi umeshinda kweli, lakini hatukupi. Sasa kama hupewi wewe wafanyaje? Sasa pale sasa ndipo kuna kitu kikadhihiri. Kuna watu wana fikra za Muslim Brotherhood, wana fikra za kimapinduzi ambazo zimetoka kwa mmoja katika watu wanaopendwa sana na baadhi wana harakati mbalimbali, na ukiwazungumza hao basi hata Ahlus Sunna watakushambulia. Mimi namsema Sayyid Qutb. Sayyid Qutb katika kitabu chake Fi Dhilali al-Quran Al-Adalatu al-Ijtimaiya na vitabu vingine, Dr. Yusuf Al-Qaradawi kwenye kitabu chake Harakatu al-Islamia fi al-Marhalati al-Qadima anatoa ushahidi wa wazi kwamba vitabu vya Sayyid Qutb vinaelea takfiri ya mujtamaa. Hasa vitabu vyake vya mwisho alivyoviandika ni vitabu vya takfiri. Sikuja nacho kile kitabu cha Dr. Yusuf Al-Qaradawi katika Al-Harakatu al-Islamia fi al-Marhalati al-Qadima, ningewasomea na mahali palipo anathibitisha kwamba vitabu vyake kama Al-Adalatu al-Ijtimaiya, kama kitabu chake fi Dhilali al-Quran na vitabu kweli ukisoma anakufurisha mujtama wa Kiislamu kwamba huu mujtama huu ni wa kikafiri, hii misikiti hii yote hii hamna kitu hapa, hizi adhana hizi ni upuuzi mpuuzi, hakuna mambo ya jamaa wala nini sasa hivi, kwanza dola. Hivi ndivyo alivyokuwa akilingania, na walifanya mapinduzi zaidi ya mara moja katika Masri na ilifeli, ikawa ni sababu ya wao kufungwa na zile harakati, watu wakakimbia katika nchi tofauti tofauti. Sasa wale mabwana walikuwa tayari wana fikra zile. Maulama kina Sheikh Al-Albani alikuwa bado wako hai wakati ule, maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa. Kuna watu ni Ahli Sunna lakini wanawacheka hawa, wanawaona hawa ni vibaraka, wapuuzi, hawana maana, mashekhe wasiojua kitu, kazi yao wao tu kadha wa kadha. Huyu Sheikh Al-Albani kuna mpaka mtu afikie, kuna watu wanaitwa Albaniyuna, Anawacheka Ahli Sunna wal Jamaa ambao wanafanya istidlali na kauli za Sheikh Al-Albani na wengineo katika wanachuoni wa haki. Zikatoa kauli za kina Sheikh Ibn Baz, zikatoa kauli za kina Sheikh Ibn Uthaymeen kwamba tahadharini na damu za Waislamu, tahadharini ili jambo, msiingie katika mambo hayo. Hata yule Ali Balhaj na mzee Abbas Madani waliwahi kwenda kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, wakamuelezea kwamba sasa hivi watu wote hawamtaki tena Abdulaziz Bouteflika, tukiingia katika uchaguzi atatoka yule, watu wengi wa pamoja na sisi. Sheikh Al-Albani aliwauliza leo, bwana, kwani hawa watu mlionao ambao ni safu yenu wote wanaamini ya kwamba Allah Ar-Rahman wala al-Arsh istawa, wanajua hivyo? Sasa akajibu kisiasa, wajua shekhe kidogo kidogo baadhi. Akaambia acha hii siasa, mimi nataka kujua hawa watu hawa wanaamini kwamba Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa. Kama hawana imani hiyo, nenda kasafishe safu yako, hawa hawatakusaidia hawa. Basi yeye hakusikia, akaondoka zake. Kwa hiyo walipofanya ile intikhab wakashinda, kwa sababu walikuwa wako wengi, lakini kwa kushirikiana mtawala aliyokuwepo na nchi za magharibi wakashirikiana, wakawanyima wale. Kwa hiyo wakaona njia ya kufanya ni kuingia mtaani, walioko msituni na majabalini watoke waingie mtaani, waipindue serikali. Na ni katika mambo mabaya kabisa ambayo msimamo wa Ahli Sunnah wal Jamaa unayakataza, ni mambo katika haya mambo, kama haya mambo ya mapinduzi hayana kheri tangu hapo zamani mpaka hivi sasa. Tusikubali bana, hakuna mapinduzi yaliyoleta kheri. Mtakuwa mapinduzi ya Irani, kwani hii ushia unavyoenea kwa kasi ndio kheri? Hii ndio shari yenyewe. Wakati wa Riza Pahlavi ushia huko hivi. Sasa wakaingia mapambano, katika mapambano wakapambana na serikali. Kuna makundi matatu, kuna makundi la watu wa siasa au makundi manne. Kuna makundi la watu wa siasa, na kulikuwa na kuna kundi la makhawariji wako katika milima huko majabalini, na kuna kundi upande wa serikali, wahafidhina wa serikali yao, halafu kuna raia wa kawaida, ahlu sunna wa kawaida ambao walijitenga misikitini, hawataki wenyewe migogoro. Lakini fitna inapoingia haichagui kwamba wewe mwema au mwovu. Mapambano yalikwenda, watu wakauana kikweli kweli. Sasa wakutana na mtu usiku akuuliza, wewe uko wapi, upande gani? Humjui. Ukisema mimi ni katika jamaa Islamia, atakuua, pengine ni mtu wa serikali. Ukisema mimi mtu wa serikali, kama huyu ni jamaa Islamia, atakuua. Watu wakawa wanauliwa katika hali hiyo. Hali ikawa mbaya kabisa, mambo yakaharibika, mpaka watu washakufa wengi, zaidi ya watu 40,000 walikufa. Dimau muslimina zikaenda bure tu. Nchi za magharibi zikafungua milango za kupokea wakimbizi. Wale wale waliokuwa wakishabikia siasa wakatupa silaha, wakakimbilia zao Europe. Alikwenda Belgium akaenda, alikwenda France akaenda, alikwenda, watu wakakimbia. Ndio ile tauhidi aliyoulizwa kule kwamba hawa wajua Arrahman wa al-Arsh istawa, kwa sababu kama hawajui hawa watakuacha mahali ambapo wewe mwenyewe hutaamini. Kwa hiyo watu wakakimbia zao Europe, huko hadith wala haraj. Na waulizeni, Algeria dola ya Kiislamu ilisimama? Lakini waliwakhalifu ahlul ilm walipoambiwa kona masheikh wameshapita na wakati, hawa watatuambia nini bwana, kule kuna chemka, tuna watu sisi. Wao wanatazama hapa, hawatazami kule. Na wakati ahlul ilmi wana basira, wanatazama mbali. Lakini wakati huo wanawachuoni wakitoa fatwa kama hizo, ambao wale ni vibaraka tu, wale baraka wa watawala bwana, wale vibaraka wale Saudi, wale ni hivi, wale sijui wana ulama wanaojua mambo ya haidhi na nifasi tu, fatwa tu, tala tahara, hawajui mambo haya. Wakadharauliwa wanawachuoni hapo. Huku kuna baadhi ya vijana katika watu ambao wanaonekana ni watu wa sunna, na mimi nawataja siku zote, hata mkikasirika, kina Safarul Hawali, kina Salmanul Auda, ikawa wanapigilia kwamba msikubali, msikubali, endeleeni hivyo hivyo, endeleeni hivyo. Fatawa zinakwenda kule kwamba Allah atawanusuru mujahidin. Kae. Hakuna kitu kilitokea baada ya hapo zaidi ya wailu wal wabal, balaa katika mujtamaa. Sasa ile kheri yote ilikuwa ya kukaa misikitini, watu wakakimbia nchi zao. Ile kheri ya kukaa misikitini na watu kusoma dini ikawa imepotea.
Kwa sababu serikali imekuja na mfumo mpya, tashdidi, tashaddud. Ukionekana umevaa kanzu hivi ndefu, huyu atakuwa kawali. Mwanamke akiwa mutahajiba, pengine huyu basi ni kwa balaa katika nchi yao Waislamu. Watawala wamebadilika, wamekuwa sasa watu wanachukua tahadhari. Haya si mambo ya story tu za mtaani. Wao ukifuatilia na vitabu vimeandikwa kuhusu kadhaya hizi, na wale waliofanya haya wametayari, wako kimya, wametulia hivi, hawana dola, hawana dunia. Lakini nini? Ni kwa sababu wamewakiuka ahlul ilm na wamewatanguliza watu ambao sio watu wa ilmu, wakawafanya kuwa ni maulama, kwa sababu hawakufundishwa ni kina nani maulama. Dawa zao wanazokwenda nazo haziwafundishi ni wapi tutarejea kwa maulama gani. Pakapita hapo katikati mambo mengi, mambo ya Tunisia mnayajua, ikatokea mambo ya Libya kwa Muammar al-Gaddafi. Libya ilikuwa ni nchi iko katika neema, iko katika kheri, pamoja na kwamba mtawala wake alikuwa ana dhulma kwa watu wake, anawakandamiza, anafanya hivi, anaua watu kwa dhulma. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshatuambia sisi katika hadithi sahiha kabisa kwamba sisi tuwavumilie hawa watawala, wa indarabak wa akhadha malak, hata kama atakupiga wewe na akachukua mali yako, wewe subiri, mtekelezee kile ambacho wewe kiko juu yako, haki yake mpe, na yeye atakwenda kuulizwa kuhusu haki yako siku ya Kiyama. Na hakuna njia nyingine isipokuwa raia na watu kujirekebisha. Huyo anayewatawala kwa dhulma ameletwa kwa wao ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wao hawatabadilika, basi mambo hayatabadilika, yatakwenda hivyo hivyo. Hii ni misingi ya itikadi. Ukisoma vitabu vya aqida za Ahli Sunna mambo haya yamo. Sasa wanaharakati na wengineo, watu hao hawawasomeshi watu hao mambo haya. Wao wana siasa nyingine mbali, watakuja na magazeti, angalia gazeti la jana hapa, silisikia kwenye taarifa habari kule, BBC imesema, sijui Al Jazeera kasema hivi. Sasa nyinyi mna wahayain, mna kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mna aqida iliyokuwa safi. Kaeni mwasomeshe watu itikadi sahihi, wajue ni zipi haki zao kwa watawala wao, usiwaingize watu kwenye maangamivu. Hawa ndio wale duatu sui ambao Waislamu watakiwa watahadhari, hasa vijana wa Kiislamu. Tunapozungumza maneno haya tunaonekana kwamba sisi tunawarudisha Waislamu nyuma, kazi yetu kuwakebehi na kuwakejeli wengine. Potelea mbali, hata kama watu wakidhania hivyo shughuli zao, fanyeni mnavyotaka, lakini lazima sisi tuzungumze kwamba hii sio njia sawa. Sasa Libya, watu wote wanajua kwamba Muammar al-Gaddafi hawapendi ahli sunna, na yoyote aliye kinyume na yeye atamuua au atamfunga jela. Lakini wanawachuoni, angalia wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa wanatoa fatwa kwamba fanyeni subra. Kwani Muammar al-Gaddafi ataishi miaka mingapi? Fanyeni subra. Lakini bwana, haikusikika. Ikawa wanaharakati sasa kutoka nchi mbalimbali wanawashajiisha wale, msikubali, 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 wanashajisha maandamano. Sasa matokeo yake al-Gaddafi pamoja na kuwachukia wanawachuoni wa ahli sunna, ikawa chaneli za Libya zaonyesha fatawa za Sheikh Ibn Baz za somo, watu wasikie Ibn Baz kasema kwamba haifai kufanya khuruji kwa maulama. Leo anafanya hivyo kwa sababu fatawa ziko, wanawachuoni wanawakataza watu wasifanye khuruji, kuwapindua watawala wao, wasiwasi watawala wao. Na hii ndio misingi ya ahli sunnah wal jamaa. Na hata kama mtawala akiwa si Muislamu, yani kafir, sisi tumefunzwa namna ya kufanya na namna ya kuishi katika nchi hiyo. Taratibu ziko. Haifai kuingiza watu katika maangamivu kwa jina la jihad. Sasa mimi sitaki nizungumze mambo mengi katika hili, lakini fatawa za wanawachuoni hazikusaidia kitu mbele ya vijana ambao walivalishwa vilembe vya maulama. Na hii ndio athari mbaya ya kuwapa watu nafasi ya maulama, wakazungumza kuwakiuka maulama na hali ya kuwa si maulama. Hawa hao walitoa fatwa wakati huo walikuwa wakisisitiza kina Al-Qaradawi, kina nani, kina nani, na fatawa zao ziko. Fatawa zao ziko kwa sauti, wakiwashajiisha watu kwamba wasikubali, ataondoka hata kama wakifa watu 20,000, 30,000, sio neno, lakini daula lazima. Wewe wazungumza roho za watu 30,000, 20,000, wasema sio neno, nani atalipa damu zao? Kwa hiyo Wakashajishwa vijana, wakaingia barabarani, vita vikaanza. Al-Qaddafi akauawa kidhalili kabisa. Sasa je, kufariki kwa Gaddafi na kuuawa kwake ndiyo kumeleta maslahi katika nchi ya Libya? Alafu wale wale sasa wamerudi, oh, sasa wajua, sasa wajua itabidi wapatane, sasa wajua. Ala, mbona mnakuwa mna sura mbili namna hiyo? Ni watu msioeleweka. Mna nini nyinyi watu wa bid'a? Nyinyi mna nini mahizbi? Si ndio nyinyi mliohamasisha watu? Sasa hiyo dola iko wapi? Tushawaambia bwana, hao si maulama, homo wana wivu, kazi yenu jarhi tu. Hii jarhi ni dawa, dawa ni tiba hii. Nyinyi tiba hii hamuitaki, ndio maana mwaanguka ovyo, mwawaingiza Waislamu mahali pabaya. Sasa hawasemi wametayari wa kimya namna hii, na kila mahali wako mahizbu aina hiyo, kila mahali. Lakini masalaf wao wanawasomesha watu ilmu. Sisi tuamini kwamba huyu akijua, yule akajua, nyumba hili kuna hivi, watu wanabadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wa hakika Allah hata yabadilisha yaliyokuwa kwa watu mpaka wao watu wenyewe wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Kuna jambo baya zaidi kuliko uvundo wa itikadi potofu? Utakiwa utoke kuliko hawa, kuliko kibri, kuliko kujiona, kuliko taasub. Vitu hivi vitakiwa vitoke, visafishwe kwa Qur'ani na Sunna na maneno ya as-salaf. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia wazi, madauha fa innaha muntina, uacheni huo uasabia wa ukabila, uasabia wa miji, uacheni huo, ni uvundo, unanuka vibaya. Ni bado mshikilie bwana, matembea nao kwenye mifuko yenu. Sasa ni lazima watu wasomeshwe vitu kama hivi, misikiti ya Amira isimame katika mambo kama haya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika mambo muhimu kabisa ya kufahamu sisi katika jambo la elimu ni kuwafahamu wanawachuoni wa haki ni kina nani. Si kila mtu alisimama akavaa kilemba tu akazungumza akaanza kulia na kuwabwaga maneno hapo ukaona huyu ni mwanawachuoni huyu. Na watahadharisha nyinyi vijana mnaofungua fungua huko kwenye mafacebook na wapi huko. Huko hakuna hao maulama mnaotafuta. Kaeni msikitini msome. Hao maulama huko hawako huko. Rudini mkae msome katika asli. Haina maana kwamba hizo Facebook na hii tunasema ni haramu mutlaqan, la. Lakini tuwaambia vijana wengi na watu wengi wanapotea kwa fikra za huko. Kaeni msome. Wazazi, jengeni mazingira vijana wenu kusoma. Maraki za Ahli Sunna zisomwe, zisomeshwe. Sasa tukienda kwa utaratibu huo biidhnillahi alkarim, khairi itakuwa itaingia katika miji yetu. Lakini tukisimama msimamo huu na kibano kitakwenda hivi hivi mpaka tutaelewa. Wewe ukijifanya jeuri, basi kibano kitakwenda, akibadiliki, mambo hayabadiliki. Ukikaza wenzako wanakaza, ukikaza watakaza hivyo hivyo, ukilegeza wanakaza. Si umejitakia mwenyewe bwana? Wafanya mambo ambayo yanakudhuru wewe mwenyewe, lakini waona kwamba sawa na wawadhuru Waislamu wenzako. Kwa hiyo vile ukikaza wenzako watakaza, ukikaza tena wanakaza, ukilegeza wanakaza, ukirudi nyuma wanakaza, mpaka watoka kwenye dini wewe. Kwa hiyo kuna watu kwa sababu ya misimamo hiyo wakaacha dini kabisa, akaona mambo ya dini haya bwana matatizo tu. Na wazazi wanaosia watoto wao, bwana, mambo ya dini bwana mimi sitaki ujihusishe nao kabisa. Wewe angalia shughuli hapa, wewe uza hiki uza hiki, mimi sitaki matatizo na watu. Nini? Kwa sababu ya ile shida, innal mumbatta la ardan qata'a wala dhahran abqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza siku nyingi sana. Mimi nitaishia hapa. Lakini katika misingi mikuu ya ahli sunnah wal jamaa ni al-ilmu, ilmu ya haki. Na ilmu ni kusoma, elimu ni kusomesha, elimu ni kuwajua maulama wa haki, kwamba nitasoma kitabu hiki cha alimu fulani. Na hatuwezi kuyazungumza haya hivi hivi tu. Ukija katika darasa hapa kwa Sheikh Abdallah utaambiwa ni kina nani wa kuwasoma. Njoo. Ukienda katika darasa ya Sheikh Muhammad Hassan utapata maelezo haya. Ukienda katika darasa ya Sheikh Abu Hashim utapata maelezo haya. Kaeni msome. Hao wengine waacheni michango na nini na hivi, ana shida vitu, acheni nao. Hawataki kuelimisha watu, kuwafundisha watu kuimba. Subhanakallahumma.